Tunashukuru kwa wakati mwema ambao Bwana ametujalia tena Alhamisi ya leo.
Amina.
Mimi ni Oden Mwakifuna, kuhani wa Kristo kutoka House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship. Nimeambatana na mtumishi mwenzangu.
Mimi majina yangu Christopher Joachim, kuhani wa Kristo kutoka kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship Church Boko Magengeni. Amina.
Asante sana ndugu msikilizaji unayetufuatilia na kutusikiliza majira haya. Jumanne tulikuwa na somo la magonjwa sugu, na leo Mungu ametujalia tena kupata neema ya kutafakari tena somo jipya, PEPO MAPOOZA.
Amina. Amina. Ndiyo.
Tutajifunza mambo mengi sana kwa nini limeitwa PEPO MAPOOZA.
Amina.
Neno mapooza linatokana na neno kupooza.
Amina.
Hapa kiroho tunazungumzia juu ya mtu au kitu chochote kisichoweza kuzalisha au kutoa matunda au kinatoa matunda mabaya.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Hii ni PEPO MAPOOZA.
Ndiyo.
Ndani ya somo hili utajitambua biashara unayoifanya, ndoa ulionayo, kazi ulionayo, maisha ulionayo, je, yameambatana na hiyo PEPO MAPOOZA?
Ndiyo. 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 Mapoza.
Na kama yameambatana na hiyo PEPO MAPOOZA, iko njia na iko chanzo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lazima leo vyote tushughulike navyo ili Yesu apate kukusaidia ndugu msikilizaji.
Amina. Kwa jina la Yesu.
Somo letu tunaanza na kitabu cha Mathayo 7:16 mpaka ule mstari wa 20.
Amina. Amen.
Karibu mtumishi.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 16 hadi wa 20.
Ndiyo. Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu chuma zabibu katika miba au tini katika mibaruti?
Ndiyo. Ndiyo.
17. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Kila mti mwema Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 18. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Mti mwema Ndiyo.
Mstari wa 19.
Ndiyo.
Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa, ukatupwa motoni.
Ukatwa. Ndiyo.
Mstari wa 20. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Nukta. Amen.
Amen.
Amina.
Makusudi ya Mungu juu ya uumbaji wake, ametuumba wanadamu tupate kuzaa matunda mema, tupate kuzaa kitu chema.
Amen. Matunda chema.
Kama katika maisha yako manake kinatokea kitu ambacho si chema, basi ujue liko kusudi baya la adui ambaye amepanda mapooza katika maisha yako.
Amina. Ndiyo. Amina.
Kitu chema hakiwezi kuzaa kitu kibaya, vile vile kitu kibaya hakiwezi kuzaa kitu chema.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tutawatambua kwa matunda yao.
Amen.
Katika somo hili tunatambua maisha tunayoishi. Kama unafanya kitu chochote, badala ya kuzaa kitu chema kinazaliwa kitu kinyonge, ujue katikati yako kuna mapooza.
Amina. Mapoza.
Leo hayo mapooza lazima tushughulike nayo, Yesu ashughulike nayo, ili mpendwa msikilizaji unaonisikiliza, ukifuatilia vizuri ndani ya hili somo utajua kwa nini kwenye maisha yako unaandamwa na magonjwa yanayofanana Fanana ndani ya familia.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Ndiyo. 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 Ndani.
Upo uchumba ambao ni mapooza.
Ndiyo. Mapoza.
Kwa nini tuseme uchumba mapooza?
Ndiyo.
Mnakaa miaka 7 bado mko kwenye uchumba.
Miaka 7. Uchumba tu.
Wewe uchumba una matatizo, wewe uchumba una mapooza.
Ni kweli. Mapoza.
Tunaona unafanya biashara, biashara hii umeifanya kwa muda mrefu sana, miaka mingi sana, haiongezeki.
Ndiyo. Mingi. Kweli.
Ujue kuna mapooza.
Ndani ya biashara.
Kwa nini wengine wanaanza biashara kama hiyo hiyo unayoifanya, wanaongezeka, wanaisha biashara nyingine, wewe uko na ile ile biashara, genge lile lile, badala ya kuongezeka ndio zaidi unashuka.
Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo. Ile ile. Lile lile. Ndiyo.
Ujue kuna mapooza, ndugu msikilizaji.
Mapoza. Ndiyo.
Na yapo pia mazingira mengine ambayo unapoishi ama ulipo yanaweza kawa na mapooza.
Ndiyo. Ndiyo. Mazingira.
Mazingira mengine ukikaa hakuna chochote cha maana unaweza kwa kufanya kikaendelea kwenye maisha yako, lakini ukitoka kwenye hayo mazingira uliopo ukaenda mazingira mengine, unaona unaanza kufanikiwa, unaanza kupiga hatua.
Ndiyo. Amina. Mapoza. Ndiyo. Kweli. Hatua.
Ujue ulikuwa umekamatwa na mazingira mapooza.
Amina.
Haleluya, mpendwa msikilizaji.
Amina.
Na yapo maeneo mengine umeajiriwa, unafanya kazi mahali hapo na mshahara unapokea, lakini hauoni kitu cha maana kinaendelea kwenye maisha yako.
Maeneo. Ndiyo. Kazini. Ofisini. Ndiyo. Amina. Ni kweli.
Kumbe ni pepo mazingira, pepo mapooza kwenye ajira ulionayo.
Ndani ya kazi. Ndani ya ofisi.
Leo Yesu akusaidie sana.
Kwa jina la Yesu.
Mpendwa msikilizaji, unajitahidi kupambana sana, unajitahidi kupigana sana, lakini mazingira yamekuwa pepo mapooza.
Ndiyo. Sana. Sana. Mapoza.
Leo Yesu akusaidie ili pepo mapooza lipate kung'olewa.
Kwa jina la Yesu. Ndiyo. Amen.
Tunakwenda kuangalia kwenye neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu ule mstari wa 33 mpaka wa 35.
Ndiyo. Amina. Amina.
Tuone Mungu anatufundisha nini juu ya hili pepo mapooza.
Amen.
Karibu ndugu mtumishi upate kusoma.
Kitabu cha Ayubu sura ya 15 mstari wa 33 hadi 35.
Ndiyo, ndiyo,
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
amen,
Atayapukutisha mapoza yake kama mzabibu na kuyatupa maua yake kama mzaituni.
ndiyo, ndiyo,
Mstari wa 34. Kwa kuwa jamii ya hao wasiomcha Mungu watakuwa tasa, na moto utateketeza mahema yenye rushwa.
ndiyo. Wasiomcha Mungu watakuwa tasa. Ndiyo, amen,
Mstari wa 35 na wa mwisho. Wao hutunga mimba ya madhara na kuzaa uovu, nalo tumbo lao hutengeneza udanganyifu.
ndiyo, na kuzaa uovu, ndiyo, utengeneza udanganyifu.
Nukta. Amen.
Amen.
Amina.
Mpendwa msikilizaji, tunapozungumzia habari ya mapooza hususan katika ndoa nyingi, muko kwenye ndoa muda mrefu, hamjabahatika kupata watoto, na kusudi la Mungu katika ndoa ni kupata baraka, baraka za watoto.
Amina. Ndiyo. Amina. Amina.
Wakati mwingine mnabahatika, mama anapata ujauzito, lakini mimba zimekuwa zikiharibika, mimba inakuwa zitimizi umri wa miezi 9, mimba zinaharibika.
Ndiyo. Zinaharibika, hazikomai. Ndiyo.
Ujue kuna pepo mapooza ndani ya mtu.
Ndani ya mtu. Amina.
Sasa lazima hiyo pepo mapooza leo ang'olewe, leo akatwe, ili ndoa iweze kuzaa kitu chema, iweze kupata watoto.
Kwa jina la Yesu. Akatwe. Ndiyo. Amina. Amina.
Lakini kama huyu pepo mapooza hajang'olewa, hajakatwa, hajatolewa, hii ndoa mtaishi miaka mingi, lakini matunda hamna.
Ndiyo. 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 Miaka mingi. Amina.
Mwisho mnaanza kulaumiana, nani mbaya, ni mwanamume ama ni mwanamke?
Mapoza. Ndiyo. Ni kweli.
Kumbe kuna kitu, yupo pepo mapooza.
Roho chafu.
Mpendwa msikilizaji, Unayenisikiliza kupitia Praise Power Radio usiku wa leo, huyo pepo mapooza lazima aondolewe, lazima ang'olewe, ili ndoa iwe na amani, ndoa iwe na furaha, ndoa iwe na baraka.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amani. Amani. Ndiyo.
Lazima pepo mapooza atolewe.
Kwa jina la Yesu.
Na huyu pepo mapooza yuko na chanzo, ana chanzo chake, iwe ni kwenye biashara, mambo hayaendi, biashara istawi, huyu pepo mapooza ana chanzo chake.
Ana chanzo. Ndiyo. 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 Chanzo.
Leo lazima tuangalie hiki chanzo ni nini, ili kishughulikiwe.
Ndiyo. Ndiyo. Chanzo. Amina.
Tunaenda kusoma tena katika kitabu cha Wafalme wa Pili, mstari wa pili, mlango wa 19 mpaka 21.
Amina. Amina. Amen. Amina. Nitasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya pili mstari wa 19 hadi wa 22.
Ndiyo. Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
Ndiyo. Angalia, twakusihi, ndiyo, ni pazuri, ndiyo, ndiyo.
Mstari wa 20.
Kabla hujaendelea mtumishi, watu wa mjini wakamlilia Elisha kwamba mahali hapa ni mahali pazuri sana, wamepependa sana, lakini mazingira yalikuwa yakizaa mapooza.
Ndiyo. Elisha ndiyo pazuri. Amina.
Kila wanachokifanya hawaoni ongezeko, vitu vinapandwa vinafifia, mwisho vinakufa, havina ustawi.
Ndiyo. Hawaoni. Ndiyo. Amina. Amina. Ndiyo.
Wakamlilia Elisha, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliyekuwa na neema, alikuwa na jicho la kinabii, akaangalia upande wa pili, akaona chanzo, kwa nini mji huu unazaa mapooza?
Elisha. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Chanzo. Mapooza.
Kwa kuwa mji huu watu wengi waliupenda sana, lakini ulikuwa ukizaa mapooza na hawakujua tatizo lake ni nini.
Ndiyo. Waliupenda. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini baada ya kumwendea mtumishi, hebu tuendelee kusoma mtumishi.
Elisha. Mstari wa 20.
Ndiyo.
Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Akasema, Ndiyo.
Wakamletea.
Wakamletea.
Mstari wa 21.
Ndiyo.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
Ndiyo. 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 Nimeyaponya maji haya,
hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Ndiyo.
Mstari wa 22 na wa mwisho. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena.
Ndiyo.
Nukta. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mpendwa msikilizaji unayetufuatilia kupitia Praise Power Radio na wengine katika mtandao wa YouTube, wakati mtumishi wa Mungu alipotambua chanzo, alienda kwenye chanzo cha mto, akaenda akaponya chanzo cha maji, na yale maji hayakuzaa mapooza tena.
Amen. Ndiyo. YouTube. Elisha ndiyo, chemichemi, ndiyo, Ni kweli.
Leo neno letu la leo na uponyaji wetu wa leo, hatuweki tena chumvi, bali neno la Mungu ni uponyaji.
Ndiyo, Amina. Neno la Mungu Ni kweli.
Neno la Mungu ni dawa.
Dawa.
Neno la Mungu ni tiba.
Ndiyo. Tiba.
Neno la Mungu linapogusa chanzo cha shida yoyote, linaponya, linaondoa chanzo cha matatizo, linaua chanzo cha matatizo.
Chanzo, kiini, Amina. Ni kweli.
Mpendwa msikilizaji unayetusikiliza ndani ya mji wa Dar es Salaam na mikoa yake na wilaya zake na mikoa mingine ya pembezoni, Chanzo cha tatizo lako leo Yesu amekiona.
Ndiyo, kwa jina la Yesu.
Leo Yesu amekuona kwamba umetabika muda mrefu, umekuwa ukipiga hatua, ulikuwa uongezeki.
Chanzo, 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 ndiyo,
Leo Yesu anakwenda kuponya.
kwa jina la Yesu.
Leo Yesu anakwenda kukuinua tena.
Chanzo, ndiyo,
Baada ya chanzo kutibiwa, utaanza kuona ongezeko, utaona badiliko la maisha yako.
utaona, utaona. Yes, amina, ndiyo, ndiyo,
Haleluya! Mpendwa unayenisikiliza usiku wa leo, Yesu anakwenda kukuinua tena.
amina,
Yesu anakwenda kukuponya tena.
amina.
Tunaona mtumishi wa Mungu Elisha alipoponya chanzo ndani ya mji huu, watu wakafurahia sana, watu wakawa na amani sana.
Elisha wakafurahia, amani karudi.
Na wewe umekosa amani, kupitia usiku wa leo, baada ya kushughulikia chanzo, utaanza kuona ongezeko, utaanza kuona faraja, utaanza kuona biashara yako inaongezeka.
Ndiyo, leo, ndiyo, amina, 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 itaongezeka.
Mpendwa msikilizaji unayetufuatilia, namba yetu ya simu ni 07 88 21 21 55.
Ndiyo, ndiyo, 07 88 21 21 55. Utapiga namba hiyo ya studio, tutakuhudumia.
Na huduma yetu tupo Boko Magengeni.
Ndiyo,
Ukifika Boko Magengeni, pana kituo cha mafuta Oilcom, nyuma yake tupo mahali hapo, kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship.
ndiyo, ndiyo, amina, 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 ndiyo.
Tunapatikana.
Na kesho Ijumaa tutakuwa na ibada kuanzia majira ya saa 10 jioni hadi saa 12:30. Tunakukaribisha wewe mpendwa unayopatikana Dar es Salaam. Kama unatokea Makumbusho, unatokea Ubungo, utapanda magari yanayokwenda Bunju mwisho, utashuka kituo cha Boko, nyuma ya sheli utakuta kanisa.
Ndio, ndio, ndio.
Tunakukaribisha. Ukitokea Bagamoyo unapanda magari yanayokwenda Mbezi, unashuka vile vile Boko Magengeni, utakuta kanisa. Tuendelee mtumishi wa Mungu.
Tuanze kupokea simu mtumishi.
Amina.
Halo,
Hello.
karibu mpendwa msikilizaji, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Napiga simu kutoka Madale Mkoroshini.
Ndio, na unaitwa nani kutoka Madale Mikroshini?
Naitwa Peter.
Peter, shida yako ni nini bwana Peter?
Yangu bwana.
Ndio,
Hiyo nikipata hela zinaisha ovyo ovyo, ndio shida nini si?
kila ukipata hela zinaisha,
Zinaisha ovyo ovyo
zinapukutika.
kabisa.
Leo lazima tushughulike na hicho chanzo kinachopukutisha pesa zako.
Ndio.
Utakaa kando ya redio yako na tutakuombea.
Ndio.
Asante sana, kata simu tupokee na wengine, na Yesu atakusaidia sana.
Haya.
Ndio. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Rehema
Rehema, unapiga simu kutoka wapi?
kutoka Manchester.
Kutoka Manzese. Shida yako ni nini Rehema?
Ndio. Shida yangu yani nikiwapa hela wanirudishie.
Ukikopesha watu hela wakurudishii,
Ndio.
manake shetani amekutengenezea pepo mapooza ili uchumi wako usiongezeke.
Mm.
Lazima leo tushughulike na hicho chanzo cha pepo mapooza ili au wanaokukopa waanze kurudishia pesa yako.
Amina.
Kaa kando ya redio, tutakuombea na Yesu atakusaidia sana.
Amina.
Na karibu Boko Magengeni.
Amina.
Halo, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Boko Mwembe Togwa, mimi Eunice Paulo.
Eunice Paulo kutoka Boko Mwembe Togwa. Shida yako ni nini Eunice?
Shida yangu na kiwanja mwanangu wa mume wangu anataka kunidhulumu. Naomba Yesu anisaidie.
Unataka kudhulumiwa uwanja? Yesu ni mwema na ni mtetezi wa wanyonge, tutakuombea na Yesu atakupigania.
Amina kwani.
Asante sana, kaa kando ya redio yako, tutakuombea. Kata simu yako, tupokee na simu ya wengine. Halo?
Hello.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Rehema, napiga simu kutoka Mwanza.
Rehema kutoka Mwanza, shida yako ni nini?
Shida yangu na wewe ukataliwa.
Una roho ya kukataliwa Rehema?
Ndio.
Hiyo roho ya kukataliwa ina chanzo chake Rehema, lazima tukate mzizi wake na Yesu apate kukutakasa upya na kukuvalisha vazi jipya ili upate neema na kibali mbele za watu.
Amina.
Kata simu yako na tutakuombea.
Amina.
Kaa kando ya redio, tutakuombea.
Amina.
Amina, amina. Namba ya CO anapiga tena mpendwa msikilizaji.
Amina, pokea pokea mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Joyce.
Unaitwa Joyce. Joyce, unapiga simu kutoka wapi?
Kizundi.
Wapi?
Kinzudi.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani?
Kizundi.
Kizondi.
Ndio.
Shida yako ni nini Joyce?
Kifua changu kinabana sana mtumishi.
Kifua kinabana sana.
Ndio, kinabana.
Joyce, tutakuombea huyo pepo mapooza apate kukuachia kifua kipate kufunguka.
Kwa jina la Yesu.
Asante mtumishi.
Na tunapatikana Boko Magengeni, karibu sana kesho Ijumaa.
Asante.
Chukua hatua Joyce kutoka Kinzudi hapo unapanda magari yanayotoka Mbezi yanayokwenda Bagamoyo. Kituo Magengeni pale unashuka, tutakuhudumia. Karibu.
Asante sana mtumishi.
Asante.
Amen.
Kata simu na tupokee na wengine. Halo.
Halo.
Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naitwa Pili, napiga simu kutoka Goba.
Pili kutoka Goba.
Ndio.
Shida yako ni nini Pili?
Nilikuwa na mume nimekaa naye miaka 5 na hapa na mtoto wa miaka 2.5.
Ndio.
Tumejenga na tuna viwanja viwili. Alianza tu kunifanyia visa, kuna mwanamke wa nje ananitukana, ananikashifu, kisha anamwambia mimi mchawi. Basi kaamua kwa huyo mwanamke kanitelekeza na mtoto, hakuna huduma, hakuna nini, wala ndugu kunishukuru, yaani chochote, na kasuka kila kitu, alifika kwenye viwanja wala kumuona mtoto, na hayuko mbali na hapa, anaishi Madale.
Sasa Pili, nakushauri njoo kesho Boko Magengeni tuje tukuombee ili hiyo roho waliokutumia mapooza yapate kukuachilia na utaonekana wa thamani kama mara wa kwanza.
Mimi niko Goba.
Amina.
Sawa.
Chukua hatua Pili, fika kanisani.
Chukua kesho Boko Magengeni.
Amina.
Huduma zetu ni bure kabisa, wewe utaingia gharama ya nauli tu. Karibu sana.
Asante.
Kata simu Pili, tupokee na simu ya wengine. Halo.
Naitwa Bwana Ali Salum Mpuga.
Ali, unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam Vingunguti.
Vingunguti. Shida yako ni nini?
Shida yangu ni matatizo ya macho mpaka nimekata tamaa na kiasi ya hiyo mtumishi.
Sasa Bwana Ali, umesikiza somo vizuri, pepo mapooza.
Yaani sijui shida nini katika matatizo yangu kusema ukweli.
Macho hauoni au vipi?
Lakini kifanya kikaendelea.
Macho unaona vizuri ama unaona kwa shida?
Shida kabisa, giza totoro, na shida imeanza ghafla binevuu ile kidogo kidogo, mwaka huu wa 13 nishamaliza hospitali kibao.
Hiyo ni pepo mapooza. Ali, njoo Boko Magengeni tukuombee. Yesu atakusaidia sana.
Amina, amina.
Yesu hajawahi kushindwa kitu.
Ndio.
Fika Boko Magengeni. Ukishafika Boko Magengeni pana kituo cha mafuta nyuma yake, tuko tunapatikana hapo.
Hapo kwa Magengeni.
Ibada yetu ni Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12.
Na kesho Ijumaa.
Na kesho Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12.
Kuanzia saa 10 mpaka saa 12.
Na Jumapili ibada yetu ni saa 1 mpaka saa 8.
Nateseka sana mtumishi, yaani sijui shida nini, nateseka sana.
Karibu sana tuje tumtoe pepo mapooza na Yesu atakutendea muujiza.
Amina, amina.
Kata simu na ukae kando ya redio, tutaomba pamoja na wewe.
Niombeni mtumishi, nibarikiwe na Mungu.
Asante sana. Kata simu tupokee na za wengine. Halo.
Hello, Bwana asifiwe.
Amina, amina. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Pendo kutoka Buguruni.
Pendo kutoka Buguruni. Shida yako ni nini Pendo?
Naombea, nataka mtoto.
Unataka mtoto? Yesu atakusaidia Pendo. Tutakuombea na Yesu atafanya neema.
Amina.
Utakata simu na tutaomba pamoja na wewe na Yesu atakukumbuka.
Amina.
Asante sana Pendo. Kata simu tupokee na simu ya wengine. Halo.
Halo.
Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani? Wapi? Kigamboni. Unaitwa nani?
Agostino Soma.
Agostino, shida yako ni nini?
Yangu bwana, nafuga kuku anakufa, nafuga kuku anakufa.
Unafuga kuku wanakufa.
Roho ya mapooza hiyo.
Hapo lazima tushughulike na hiyo pepo mapooza. Manake lazima uje fika, jitahidi fike Boko Magengeni tukuombee. Tumuondoe pepo mapooza na utafuga kuku na wataongezeka na watastawi vizuri kabisa. Na wakaa kando ya redio tutaomba pamoja na wewe. Asante. Hata simu.
Halo.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Miriam, natoka Mbeya.
Nani?
Miriam.
Miriam kutoka Mbeya. Shida yako ni nini Miriam kutoka Mbeya?
Mimi shida mchumba sikai naye hata kwa mwezi.
Kila ukipata mchumba anapukutika.
Ndio.
Maana yake umevikwa pepo la mapooza Miriam. Tutakusaidia na Yesu atakutendea muujiza.
Amen.
Kata simu na ukae kando redio baada ya maombi na utaona muujiza wa Yesu. Asante sana Miriam. Halo.
Halo.
Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel, niko Tabata Kimanga.
Emmanuel kutoka Tabata Kimanga. Shida yako ni nini?
Shida yangu mimi na nahitaji maombi niweze kurudi kazini, wala nimesimamishwa kazi.
Umesimamishwa kazi kwa muda gani?
Na wiki ya tatu tu.
Na ni wiki ya tatu. Tutaomba pamoja na wewe sawa sana matamanio yako, Yesu akutetee.
Amen.
Jitahidi na ujitahidi kufika Boko Magengeni, Yesu akusaidie zaidi.
Amina.
Kata simu na tupokee simu ya wengine. Halo.
Halo.
Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Kutoka Sinza, naitwa
Unaitwa nani?
Ana.
Ana kutoka Sinza.
Yeah.
Ana, unasumbuliwa na nini?
Yaani mimi na mchumba nikimpata kanipiga kanioa halafu
Unapata wachumba wanaishia tu kukuahidi.
Ndio.
Yesu ni mwema sana, manake huyu pepo aliyesimama katikati yako na kuwakimbiza wachumba leo tutamkata na apate kuondolewa.
Amina.
Na ujitahidi Ana, kutoka Sinza kwenda Boko si mbali.
Amina.
Karibu kesho tupo Boko Magengeni na Yesu atakusaidia sana. Na kaa kando ya redio tuombe pamoja na wewe.
Na tume na message yake, andika message yako Ana, tutakuhudumia tukitoka studio.
Na utatuma message tuendelee kukuhudumia zaidi. Kata simu tupokee na za wengine.
Endelea kupiga simu mtumishi wa Mungu, tuko hapa tukuhudumie.
Halo.
Ongeza sauti yako.
Amina, amina. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Sawa sawa, simama sasa na imani ulionayo, tutamwombea mdogo wako hata kama yuko mbali, kupitia imani yako na Yesu atamponya. Kata simu basi, tutaomba pamoja. Kaa kando ya redio.
Kata simu tupokee na wengine. Halo. Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Naitwa Winifrida Mliga, natokea Morogoro.
Winifrida kutoka Morogoro.
Ndiyo.
Shida yako ni nini Winifrida kutoka Morogoro?
Shida yangu kila nikitaka kazi
Ndiyo.
silipwi mshahara.
Haulipi mshahara. Winifrida, tutakuombea na Yesu atakufungulia mlango wa neema na utapata kibali zaidi. Pepo mapooza huyu apate kukuachilia.
Haya, asante.
Asante sana. Kata simu na tupokee simu ya wengine.
Haya.
Halo.
Halo,
Amina, amina. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Consolata, natoka napiga simu nikiwa Mbezi Beach.
Consolata, shida yako ni nini?
Yaani shida yangu kila nikifanya biashara mimi napoza tu, haisitoboi.
Hautoboi, ni mapoza tu Consolata.
Alafu nikiwakopesha watu hela hawajai kunirudishia, yani ukishampa imeenda hiyo, haitaka irudi.
Consolata, chukua hatua kutoka hapo ulipo kwenda kuja Boko Magengeni ni karibu sana. Tuje tuombe pamoja na wewe. Huyo pepo mapooza huko na nyota ya biashara lakini hauongezeki.
Ongezeki kabisa.
Jitahidi kesho tupo Boko Magengeni kuanzia saa 10 na Yesu atakusaidia sana. Kaa kando ya redio tuombe pamoja na wewe.
Hiyo ni roho Consolata hiyo kamili.
Amen, amen.
Fika kanisani, panda magari yanayokwenda Bunju, tutakuhudumia kesho saa 10 tuko kanisani.
Amina.
Ukitoka hapo utatuma message yako na majina yako tukuhudumie vizuri.
Sawa, nashukuru.
Asante sana, kata simu tupokee na wengine.
Amina.
Amen.
Ya mwisho, mtumishi wa Mungu, tuingie katika huduma ya maombezi kwa wale wote wanaotusikiliza na waliotupigia simu.
Kaa kando ya redio yako tupate kuomba pamoja.
Amina.
Tushughulike na hii pepo mapooza ama roho ya mapooza.
Ndiyo. Mapooza.
Bwana Yesu, tunaliinua jina lako na kulitukuza jina lako, maana wewe ni mfalme wa wafalme.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Bwana Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Yesu Kristo.
Bwana wa mabwana.
Yesu Kristo.
Mfalme wa wafalme.
Yesu Kristo.
Tazama majira haya tumesimama kinyume ya pepo mapooza ambaye amemiliki maisha ya watu, ambaye ametawala maisha ya watu, akizofisha maisha ya watu, akizofisha uzao wa watu, akizofisha uchumi wa watu, roho ya mapooza, tunakuamuru toka katika ndoa, toka katika biashara za watu, toka katika masomo ya watu, pepo mapooza, ninakuamuru, ninakukemea, achilia pepo mapooza uliyemiliki kwenye mazingira ya mahali anapoishi mtu huyo, anapomiliki kwenye biashara yake, wewe pepo mapooza, achilia maisha ya mama huyu, maisha ya kaka huyu, maisha ya baba huyu, pepo mapooza uliyekamata maisha ya mama huyu, kila wakati anapotoa, anapokopesha, alipwi haki yake, pepo mapooza, ninakuamuru toka kwenye mikono yake, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye maisha yake, ewe pepo mapooza, tunakukemea, tunakukemea, tunakuamuru, achilia maisha ya watu hawa, achilia tatizo, iwe ni mgonjwa uko kitandani, iko chanzo, iko chanzo,
Kila roho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amemiliki pepo mapooza, roho ya mapooza, roho ya mapooza ndani ya uchumi, ndani ya ndoa, kwa jina la Yesu. Achia roho ya mapooza, pepo mapooza ndani ya mji, ndani ya kijiji, ndani ya mtaa, chanzo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia nyakati hizi, usiku wa leo, achilia pale Goba, pale Mbezi, pale Kunduchi, achia, tunakuamuru biashara yake, achilia uliyekamata hiyo biashara kwa jina la Yesu, Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia, achia achia, achia, nakuamuru ndani yake, ewe roho ya mapooza, achia pale Mbeya, pale Mwanza, achia kwa jina la Yesu, tunakukemea usiku wa leo, achia sasa hiyo, achia sasa hiyo, haraka haraka, achia sasa, achia sasa, sasa hivi, saa imetimia, majira yametimia, Mwachilie.
Anatuma malaika, anatuma malaika, anatuma malaika, anatuma malaika kwenye chanzo cha ugonjwa, kwenye chanzo cha kansa, kwenye chanzo cha TB, kwenye chanzo kisukari, pokea, pokea pokea, pokea majira uliye kitandani, Baba umeteseka, Yesu ametuma malaika wake, anagusa magonjwa, anagusa kwenye vyanzo vya magonjwa, kwenye vyanzo mauti, magonjwa, anaponya, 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 anaponya chanzo cha mapooza kinang'olewa, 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 kinang'olewa.
Achia watu wa Mungu. Achia kwa jina la Yesu. Sasa hivi achilia roho ya uponyaji inatembea, roho ya uzima inaingia sasa hivi. Pokea uzima, pokea, afya, pokea sasa hivi. Huo uzima unaingia, huo uzima unapenya sasa hivi. Aingia, anaingia, anaingia, anagusa malaika wa uponyaji wanatembea hospitalini, majumbani na gerezani. Huyo malaika anatembea kwenye chanzo chemchemi sasa hivi. Malaika anatembea, malaika anagusa, malaika amekamata chanzo.
Ee Bwana, tunaliangalia neno lako sawa sawa na nabii Elisha akasema, kwa neno hakutakuwa na mapooza, kwa neno hakutakuwa kufa tena.
Yesu, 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 Yesu. Elisha alisema ndiyo, ndiyo, yes, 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 makufa ndiyo, leo, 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 sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi tunatamka, tunatamka, Yesu, Yesu, tembelea mabanda ya kuku, mabanda ya ng'ombe, mashamba ya watu, biashara ya watu.
Na sisi leo tunatamka kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye uchumi, hakutakuwa na mapooza kwenye banda la kuku, hayo mapooza kwenye banda la kuku. Leo, leo Bwana anaponya, anaondoa, anaondoa pepo mapooza, achilia, achilia, achilia pepo mapooza, majira haya, majira haya, majira haya, ndani ya nyumba za watu, ndani ya familia za watu, ndani ya biashara za watu, wanafanya biashara dada huyo anafanya biashara, hakuna ongezeko, anakopesha, arudishiwi watu wake, kila anapokopesha hawamrudishi.
Leo achia sasa hivi. Yes, sasa hivi, saa imetimia, saa imetimia, saa imetimia, saa imetimia, sasa hivi, sasa hivi, mabadiliko yanaingia, mabadiliko yanatembea. Yesu, Yesu, my Lord Jesus, Yesu, Yesu, sasa hivi, leo, leo, neno hili, neno hili, neno hili linaenda kuwa faraja, neno hili linaenda kuwa faraja, neno hili linaenda kuwa uponyaji, neno hili linaenda kuwa baraka, neno hili linaenda kuwa Yesu, ndio haya masaa tunapanda, tunapanda mbegu njema, mbegu njema, tunapanda ndani ya watu, ndani ya mioyo, ndani ya biashara, ndani ya miili, ndani Yesu, mbegu njema inaota, hiyo mbegu inaota sasa hivi, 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 anatembea, anafunguliwa, anapona sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Bwana anakata hicho chanzo cha mapooza leo. Bwana analituma neno lake likaponye, likarejeshe amani, likarejeshe furaha, likarejeshe ongezeko. Ee Bwana, Bwana tunapanda uzima, tunapanda afya, tunapanda ushindi, tunapanda, tunapanda majira haya mbegu yenye kustawi, mbegu yenye kustawi na kuzaa matunda, na kuzaa matunda. Ee Bwana, waliozingirwa na poza na kutokuolewa, poza na kutokuzaa, leo ng'oka, ng'oka, ng'oka ndani ya kaka huyu, ndani ya mama huyu, ndani ya dada huyu, ndani ya binti huyu, sai sai, msikilizaji uliyegusa redio yako, malaika anakuhudumia sai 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 sai.
Yesu, kwa imani, kwa imani, imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo yasionekana kwa macho.
Wewe mpendwa, sikiliza, tia praise power, majira haya neno la Bwana inainua watu kitandani, inainua watu kitandani, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa.
Sasa hivi imani yako inainua, imani yako inainua wanainuliwa hospitalini, hiyo imani wanainuliwa kwa imani, kwa imani wanapona, kwa imani wanabarikiwa, kwa imani wanafunguliwa.
Pendwa uliyekata tamaa, pepo mapooza, achilia, achilia mama huyo aliyevuna na mume wake kwenye ndoa wakapata mali, akasukumiwa pepo mapooza, tunaamuru pepo mapooza uliyevuruga ndoa ya dada huyo, ndoa ya dada huyo, pepo mapooza ninakuamuru achilia ndoa ya dada huyo, haki ya dada huyo, achilia, achilia, achilia majira haya, majira haya, ewe pepo mapooza uliyemiliki ufahamu mwanafunzi huyu, ewe pepo achia, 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 achia majira haya.
Imani, imani inaingia, imani inatenda kazi. Yesu, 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 tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, imani, Yesu, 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 achia sasa hivi, sasa hivi, haraka, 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 achia, rejesha huo mkopo uliyekopesha, rejesha wewe roho, wewe roho, roho ya mapoza unayepozesha huo uchumi, achia ufahamu, achia akili, achia masomo, achia sasa hivi, achia elimu yake, achia elimu yake, madaftari, achia kwa jina la kibali, kibali, binti huyo kule Mbeya, kule Mwanza, achia sasa hivi, anarejeshewa, tunarejesha, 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 tunarejesha wachumba, rejesha ndoa yake, ndoa yake pale Goba, yule dada wa Goba Uliyekimbiza mume wake, achia, achia, Baba,
E Bwana, e Bwana, sasa hivi, sasa hivi tunakuamuru, sasa hivi tunakuamuru, achia hicho kibali cha kuolewa. Huyo binti anapata wachumba wanakimbia, wachumba wanayeyuka. Ewe pepo ondoka kwenye maisha yake, ondoka kwenye maisha yake. Kibali kilichopotea, kibali kilichopotea, nyota iliyofifia inarejeshwa,
Mungu wa Israeli,
rejesha mume wake, anarudi.
Watu wao, watetee, wapiganie, washindie.
Yesu, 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 ni wewe, ni wewe, ni wewe, Yesu, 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 Jina la Yesu, Jina la Yesu, Jina la Yesu, Yesu, Yes.
Bwana, sawa na neno lako, ulipoponya mji, Bwana, majira haya, Mungu wa Israeli, tunakosea, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, ponya watu wako. Asante Bwana, Mungu wa Israeli, tunakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya neno hili ambaye wapendwa wamesikiliza ukawaponya sawa sawa na neno lako.
Asante Yesu. Asante Bwana. Yesu. Unastahili. Sifa, heshima na utukufu. Asante Bwana. Yote ni yako. Asante Yesu.
Asante Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Mpendwa msikilizaji uliokuwa unatufuatilia, kanisa ni House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship.
Ndio.
Tuko Boko Magengeni.
Ndio.
Ukishuka mahali hapo kituo cha mafuta Welcome, tunapatikana hapo.
nyuma yake Amina.
Mpendwa msikilizaji, ubarikiwe sana.
Endelea kutuma message.
Na uwe na usiku mwema.
Amina.
Asante sana.